Na mtazamaji, tukisalia kwa masuala yanayofungamana na usalama wa taifa, vitengo vya usalama katika kaunti ya Nakuru vinaimarisha doria za kukabili uhalifu tunapoelekea kwenye msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Kamanda wa polisi Nakuru Peter Mwanzo ametoa onyo kali kwamba visa vyovyote vya uhalifu vitakabiliwa vilivyo katika kaunti hiyo. Aliyasema hayo baada ya kikao cha faragha cha maafisa wakuu wa usalama katika kaunti hiyo na gavana wa Nakuru Susan Kihika, ambapo gavana huyo aliahidi kushirikiana na maafisa wa usalama kuimarisha hali ya usalama.
Matters job, matters security.
We want to develop a clean sheet in as far as these crimes are concerned. We have increased the patrols both day and night, and we've equally done what we call also surveillance through intelligent-led police patrols, and also research in terms of why, what happens where, and when it happens, then police are always there to do that. O, mambo ya ajali tuko na traffic officers hapa, tutaweza kudeploy na tutaweka hata speed checks ndio watu wasikimbie sana. Juzi tumekuwa na ajali mbaya na mmoja akapoteza maisha yake.
Whatever it is from my office that we are trying to do for the people of Nakuru, it will be of zero value if there is no security. And since I am not able to, on my own, make sure that there is security in the county, then really we have to partner together with my colleagues here in the police force and make sure that the people of Nakuru have security. People are able to go about their daily duties, whether it's in their business.
Na mtazamaji, tusalie kwenye suala la usalama. Serikali imetakiwa kuwekeza zaidi katika kuimarisha